Pacha wa Fayma anazidi kufanya maajabu na Rayvanny, na huenda tukaanza kusikia story sasa hivi kwamba pacha wa Fayma yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, na hivi Rayvanny sasa hivi haeleweki kama bado yuko kwa Paula ama hayuko, haeleweki kama yuko na Fayma ama hayuko. Na hizi kazi zao mara nyingi sana huwa zina majaribu, na ndio maana mastaa kadha wa kadha huwa wanahusishwa kwa kwenye mahusiano na mavideo vixen wao, kwa sababu wanakuwaga ni warembo kweli kweli, na ukizingatia namna ya zile nyimbo zao unaona kabisa hapa huyu mtu hawezi akamwacha huyu binti salama. Namzungumzia Dolly Restie ambaye tulishawahi kusogezea story yake hapa, namna ambavyo ni mrembo kweli kweli, lakini zaidi anafanana na Fayma. Sasa binti huyo ameendelea kuja kwa kasi kweli kweli, na hatimaye Rayvanny amempenda binti huyo na kuamua kufanya kazi kwenye video yake mpya kabisa ambayo ameachia usiku wa jana ya Tekero, ambayo ameifanya na Marioo. Humo ndani ameimba huo wimbo na Marioo, lakini video vixen ameonekana akiwa huyo binti mrembo kabisa anaitwa Dolly Restie. Ukienda kumsearch kwenye Instagram page yake utampata. Watu wameshaanza kumwambia Fayma akae kwa kutulia, kwa sababu huyo binti anakuja mbio mbio kweli kweli, huku wengine wakimshauri Rayvanny na kumwambia hivi, unachelewa wapi? Mbona huyo ni mrembo zaidi kuliko hata Paula, ni mrembo zaidi kuliko hata huyo Fayma. Kwa hiyo hiki ndicho kilichojiri huko, nami niko hapa kukusogezea kuhusiana na huyu binti mrembo kabisa, amefanyaje na huyu Rayvanny, na je watu wamempa ushauri gani? Lakini pia nitakupitisha kwa uchache kwenye hiyo video mpya ambayo ameitoa Rayvanny siku ya jana akishirikiana na Marioo, huku huyo binti akionekana kama video vixen, namna ambavyo ilivyofanya maajabu humo ndani. Unafahamu sasa hivi tangu Rayvanny aanze kufanya kazi na lebo yake ya Next Level, kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanyia mapinduzi, video nyingi sana ambazo anazitoa sasa hivi, ukianzia kwenye ile ya I Miss You ambayo ameitoa, I mean, ile video ambayo aliimba na nani huyu, na Zuchu, namna ambavyo alituambia alijenga nyumba na kuichoma, na this time amechoma gari, lakini pia anatuambia imetumia pesa nyingi sana hiyo video. Wengi wakaanza kusema kwamba wewe huna lolote, na kulikuwa na ulazima gani wa kuitoa kipindi hiki ambacho umeona kabisa stories za Harmonize pamoja na Kajala na Paula ndo zina trend, ukaamua na yeye kutoa ngoma mbili mfululizo. Nafahamu siku ya juzi aliweza kuachia ile audio ya Star umule ndani akimpiga vijembe sana Harmonize, watu wakamwambia hivyo hivyo, unataka ugomvi, kumbe hujamove na kadhalika, hatujakaa sawa. Pia ameweza kuiachia hii video ya Tekero ambayo ameimba na Marioo, huku akituambia mambo ambayo yamefanyika humo ndani, na imekuwa ni moja kati ya story ambayo ina trend kwa sasa, huku wengi wakimwambia wewe nawe kumbe tulikuwa tunajua ni Mnyakyusa msomi, kumbe ni kama wale wale tu wa Tandale, kwa sababu wengi wanajua kwamba Rayvanny anafanya hivyo ili mradi kumkomoa tu Harmonize ama kufanya jambo lao lisiweze kutrendi, japokuwa nalo linazidi kutrendi kwa namna moja ama nyingine. Kwa anakuambia katika hiyo video ambayo binti huyo ameonekana, ni video ambayo kuna scene ambazo zimekuwa expensive sana na kuwahi kutokea pale airport, kwa sababu ametumia mapesa mengi sana, na anakwambia amewachukua watu zaidi ya 100 on set, alafu ndani kabisa ya airport. Sio tu airport, aliandika katika expensive scene kuwahi kutokea ni ile ya airport, more than 100 people on set, alafu ndani kabisa ya airport. Sio tu airport, kukodi ndege tena muda wa usiku, ili walazimu wa cancel safari ili watupe sisi. Sikuwahi kuwaza kuna siku ningekodi ndege tena ya abiria, haikuwa rahisi hata kidogo. Imagine timu nzima ya technical ya ndege kwa ajili ya chui. Kwa hiyo anakuambia moja ya scene ambayo imekuwa expensive na haijawahi kutokea, kwa sababu iliwalazimu kuchukua ndege yote ya siku wa usiku ule na kuweza, yani aliweza kukodi ndege tena yenye abiria. Kwa hiyo ndege iliweza kusitisha safari ama kucancel safari ili waweze kuwapa wao. Sasa just imagine ndege na cancel safari ili watu waweze kufanyia movie yao ama nini hiyo kutengeneza video. Kwa ni mapesa mengi sana ambayo ameweza kuyatoa hapo. Lakini pia kuna scene nyingine ambayo ameumiza moyo wake kwa kuchoma gari aina ya Trezor. Ameichoma gari, yani gari kabisa. Ile ya kwanza kabisa aliweza kuchoma nyumba, this scene ameichoma gari mule ndani ili kuonyesha uhalisia wa wimbo zaidi. Lakini zaidi huyu binti pia amefanya maajabu kweli kweli, kwa sababu hayo yote pia alikuwa anayafanya kwa ajili ya huyu binti Dolly Restie. Watu wanamwambia Rayvanny mara nyingi sana huwa unapenda kufanya vitu vyenye uhalisia, na ndio maana Paula Aliweza kumwimbia ule wimbo wa Naweweseka na yeye akawa video vixen, lakini pia uliweza kumwimbia pia wimbo hata Fayma kipindi kile, mwaka gani ilikuwa 2017 sijui siri ya nini. Yes, na ni kweli alikuwa uko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo hata huyu mrembo pia wengi wanafikiria pengine yuko naye kwenye mahusiano na ndio maana ameweza kufanya naye kitu kama hiki, lakini ni wamependeza. Na yeye pia huyu binti ameweza kupendezesha video ama huo wimbo vizuri kweli kweli na watu wamemsifia. Ukienda kwenye ile picha ambayo nakumbuka kuna siku nikusogezea story nikakwambia kuna hii picha ambayo imewashtua wengi mpaka sasa hivi haijulikani kama huyu ni Fayma ama huyu ni Paula, ila Rayvanny aliweza kupost hiyo picha akiwa na huyu mrembo mpya kabisa. Ila napenda nikujuze kwamba huyu mrembo ni huyu Dolly Restie ambaye ni moja kati ya sina ambazo zinapatikana katika huo wimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipande kidogo tu kwenye location, alikuwa ni kama anatushtua kwamba kuna jambo ambalo linakuja. Kwa hiyo kupendezesha kwake ile video na yeye kupendezana na Rayvanny, basi wengi sana ni kama wametoa baraka na kusema embu achana na Paula, embu achana na Fayma, kuwa na huyu mrembo. Abe kupitia kwenye Instagram page ya huyu mrembo ameweza kuposti huo wimbo, naye kwa namna moja ama nyingine katika kupromoti akaweka pale tekero, akaweka emoji fulani ya kopa, alafu mbele akamweka chui. Kwenye comment huku wengi sana walicomment, akiwemo Rayvanny mwenyewe aliandika my queen you killed it, yani malkia wangu umeua. Yes, yani kwamba malkia wangu umeua. Can you imagine, ameshaanza kumuita hadi queen. Huyu binti akamjibu Rayvanny akamwambia thanks, akaweka ki-emoji cha king kwamba nashukuru mfalme wangu, you are the best, akaweka ma-emoji kibao pale ya kopa pamoja na chui. Kwa bila shaka siku za hivi karibuni tunaweza tukashuhudia jambo kutoka kwa wawili hawa, na ni kweli huyu binti anafanana kweli kweli na Fayma, japokuwa urembo wa huyu binti kidogo umemzidi Fayma. Watu wanasema amemzidi Fayma na mambo mengine kama hayo. Wengi sana waliweza kuweka comment huku na kumsifia namna ambavyo amefanya vizuri kwenye huo wimbo. Huyu anasema da, umeua sana na tuzo ya mwaka huu unastahili ya kuwa video vixen bora. Yes, yani kwamba huyu Dolly anastahili kabisa kupata tuzo ya kuwa vixen bora. Huyu anasema Rayvanny katoto kazuri haka, ndio mnaendana kuliko huyu Paula. Kwa huyu amemshauri kwamba aweze kuwa na huyu Dolly kwa sababu ndiye ambaye wanaendana kuliko huyo binti Paula. Mwingine huku alikuja akasema kwamba kazi nzuri mno, umechezea vizuri, yani umecheza vizuri. Lakini ukishuka huku wengi sana wameweza kumsifia. Wewe unasema I'm happy for you, ndoto yako imetimia. Wewe unasema hongera sana dada, wala sikujua kama ni Mtanzania, yaani nawapa pongezi sana wewe na Rayvanny na mambo mengine kama hayo. Kwa wengi walikuwa hawamjui kabisa huyu binti, lakini ndo hivyo. I mean, ndo hivyo ameweza kufanya vizuri na watu wengi sana wamemwambia kwamba anastahili kuwa na huyu kumradhi, anastahili kuwa na huyu Rayvanny, ndo kitu ambacho amemwambia. Sasa je, Rayvanny ataufuata huo ushauri ama ni vipi? Na humo ndani ni kweli kuna maajabu yake kwenye huo wimbo, na mara nyingi sana unafahamu hata kwenye ile video fulani hivi alifanya na yule mrembo anaitwa Nana, story nyingi sana watu wakasema Rayvanny anamdate Nana nini nini. Hey, mpaka yule dada watu akasema jamani, ni video tu, ni wimbo tu, ulikuwa ni wimbo wa I love you. Yes, ni wimbo tu jamani. Sasa hivi yupo huyu sasa dada ambaye naye atajitwalia umaarufu mkubwa kwa kuwa karibu ama kwa kufanya kazi na Rayvanny, na hivyo watu wamempenda na kumkubali na kusema kwamba inabidi uwe na Rayvanny kwa sababu urembo wako ama mmeendana kuliko hata Paula. Watu wameshaanza kumsaliti Paula jamani, wakati watu walikuwa wanaisifia hii kapo, lakini sasa hivi kama Paula anaenda kusahaulika sasa, na huyu Dolly ndo anaingia kwenye chati. Achilia komenti yako hapo nawe. Unamtazamaje huyu mrembo na je, unampa asilimia zote na baraka za kudeti na Mnyakyusa wetu Rayvanny kwamba aweze kuachana na yani tuseme aachane kabisa, yani asimwaze kabisa Paula kwa sasa hivi kwa sababu ya kile kitu ambacho kinaendelea katika hiyo familia na mambo mengine kama hayo, na aanze kumdeti huyu Dolly. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.